Mpendwa katika Kristo, ninakukaribisha tena katika juma hili la pili ndani ya mwendelezo wa kujifunza lesoni yetu ya Bobea Andikoni yenye kichwa kisemacho Kitabu cha Kutoka. Katika juma hili tutakuwa na somo lisemalo kujaribu njia yako mwenyewe. Sura elekezi itakuwa ni kitabu cha Kutoka sura ya pili. Kabla ya kuendelea, tujikabidhi mikononi mwa Bwana. Mtakatifu wa mbinguni, tunaliita jina lako masaa haya kwa ajili ya kujifunza lesoni hii ya leo. Kubali kutufundisha na kubali kutuelewesha, ni katika jina la Yesu. Amina. Ilionekana kuwa jambo sahihi kufanya. Miaka kadhaa iliyopita, mwanaume anayeitwa Hugo aliona mwanamke akitishwa na mwanaume mwenye kisu na akaenda kwa haraka ili kusaidia. Katika harakati hizo, Hugo alichomwa kisu, mshambuliaji na yule mwanamke walikimbia, na kwa muda wa saa 1 na dakika 20 Hugo alilala akivuja damu kando barabara, huku watu zaidi ya 25 wakipita bila kufanya chochote. Wahudumu wa afya walipoitwa hatimaye, Hugo alikuwa tayari amekufa. Ni nini maoni yako unapoona ukosefu wa haki duniani? Ikiwa wewe ni mwangalizi wa nje tu au mpita njia, uko tayari kujihusisha na shida ya mtu mwingine? Leo mara nyingi watu hutumia mitandao ya kijamii kupinga matukio yaliyo mbali. Watu wa kizazi hiki wana uwezekano mkubwa wa kutumia simu zao janja ili kurekodi tukio lisilo la haki kuliko kujihusisha na kusaidia. Watu wengi pia hufikiri kwamba watu wengine watasaidia na kwamba wao wenyewe hawana jukumu la kibinafsi wanapoona kitu kibaya. Katika kesi ya Hugo, video za uchunguzi zilionyesha watu wakimtazama na kuchukua picha. Mtu mmoja alivingirisha akionyesha majeraha yake yenye damu, lakini akaondoka. Kuzungumza dhidi ya udhalimu unavyotendeka au kuhusika moja kwa moja ili kujaribu kukomesha ni zaidi ya kile ambacho watu wengi wako tayari kufanya. Changamoto ni kutafuta njia sahihi ya kujibu, kutochukua njia rahisi bali kumtafuta Mungu. Tunamuona Musa katika hali kama hiyo katika somo la juma hili. Alipata fursa ya kuingilia kati na kujaribu kurekebisha dhuluma. Hata hivyo, kwa kufanya hivyo alitekeleza mipango yake mwenyewe. Kupitia hadithi hii tunaendelea kuona Mungu akiongoza mambo ya wanadamu huku akiwaruhusu wakati huo kufanya maamuzi yao wenyewe. Kitabu cha Mwanzo kinamalizia na hadithi ya Yusufu, kiongozi mashuhuri. Mungu alitenda kupitia udhaifu wa Yusufu ili kumtayarisha kuokoa familia yake pamoja na Wamisri kutokana na njaa mbaya. Kutoka inamtambulisha Musa, mwanaume mwingine katika cheo mashuhuri pia. Yeye pia alikuwa na madhaifu ya kuyashinda na alipitia kipindi kigumu cha maandalizi kabla ya Mungu kumtuma kuwakomboa Israeli kutoka Misri. Mambo ya kufanya. Andika Kutoka sura ya pili fungu la 11 hadi 15 kutoka kwa tafsiri ya chaguo lako, au andika kifungu hiki kwa maneno yako mwenyewe. Unaweza pia kuelezea yote yaliyomo katika Kutoka sura ya pili. Bwana akubariki